Hii ni kona ya ulimwengu wa visa kupitia Al Fatah TV Online. Mtizamaji, amini ni miaka 4 imepita, familia ya Bi Salma Juma Mohamed mkazi wa Mtopepo imeendelea kuteseka na moto wa maajabu, moto ambao unadhaniwa kuwa ni wa kishirikina. Moto huo umekuwa ukiunguza vitu mbalimbali ikiwemo nguo, magodoro, vitanda na kadhalika katika nyumba yake maskini. Huyu ni Bi Salma Juma Mohamed, mwathirika wa moto huo, akieleza unavyoathiri nyumba yake na familia yake.
Yanayoanzia katika nyumba yangu hii ni moto ambao umeanza kwa kipindi kirefu, kwa sababu sasa hivi huu ni mwaka wa 4 toka kuanza moto. Tokea vinawaka kitu kimoja kimoja, vinawaka vya kwangu, nguo zangu nikianika nje zinaenda kama mtu anaenda na kijinga cha moto au kibiriti anawasha, sijajua nini kinaendelea. Nikiweka kwenye kama kwenye henga msumari na kwenda kutia zimetogwa togwa moto, sijui nini kinaendelea. Ndio nikaenda hivyo hivyo mpaka sio nikaweka nguo zangu za siri, nimefua jioni nikaanika, nikatia vibanio. Kuja asubuhi haipo hata moja. He, jamani zile nguo zimeenda wapi? Nauliza wanangu, na wanangu ndio hapo nilipoziweka, najua hawapatii. Na vibanio ndio vipo nilivyotia, vibanio viko pale pale, nguo hazipo. Nikaja mchana na chuma birimbi juu, ananiambia mama, nguo unazotafuta ziko juu ya bati kwa juu huko.
Abdillahi Abasi Amini ni mtoto wa Bi Salma ambaye nguo zake maskini, fomu, kanzu vyote vimeungua kwa moto huo na umeendelea kutesa familia hiyo.
Mimi nakumbuka pakikwa kitu hakipo, ukikaa kidogo ukiweka nguo ukinunua uikuti zinawaka moto, ukiondoka hujaondoka, ukija ndani unaona ushoka moto.
Baadhi ya majirani wamezungumzia mkasa huo ulivyoanza, namna unavyomsaidia Bi Salma kutokana na majanga yanayomsibu.
Kweli hili tokeo ni kubwa na ni kipindi cha muda mrefu sana. Huu sasa ni mwaka wa 4. Anaunguliwa na moto ndani ya nyumba, anaweza akatafuta nguo zake hazioni, akapanda juu ya mbirimbi hapo, anachuma birimbi, akaziona ziko juu ya ntwiko. Ziko juu ya ntwiko, nguo zile akizichukua hazivaliki tena, anazichoma moto. Akishachoma moto, anakaa moto, anakuja ndani unawaka vibaya sana, chumba chao cha kulalia chote moto uliwaka vibaya sana. Wakawa hawana cha kulalia, hawana chochote, wanageiwa. Wakigeiwa basi vitu vinaungua. Yuko mtoto mwari humu ndani alikuwa akipigwa bakora kipindi kirefu sana, mpaka ikafika hadi wananjia mwambia tutakuingilia. Akasema mimi kwa kuniingilia ni bora nife kuliko adhabu kama hii ninayoadhibiwa duniani, bora nife. Akakaa mtoto akapelekwa Pemba kufanyiwa dawa huko huko, moto ukawaka ukaunguza nyumba ya bibi yake, akapelekwa kwa babu yake mzaa baba, moto ukaunguza, na huku akapelekwa Miembe Saba huko kwa mjomba wake, moto nguo zote zikaungua mara mbili.
Mitihani anayo tena mikubwa sana, naunguliwa na moto, vyakula ndo kama hivyo, havikai, vinakuwa vinatoa nini madawa. Kusema kweli ni mtihani Mwenyezi Mungu alomjalia nao.
Naye diwani wa wadi ya Monduli Juma Fikirini Khamis ameeleza jinsi alivyopokea mkasa huo na namna anavyotaka kuisaidia familia hiyo.
Kiukweli nimelipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu kiukweli hana raha na akapata hasara nyingi, kwa sababu hili swala mimi amekuja kuniambia juzi, lakini kimaelezo yake ni muda sasa. Na mimi nimesikitika sana, kwa nini toka kipindi hicho hajaniambia, wakati hili jambo linamwathiri na linawaathiri mpaka watoto kutokana na madaftari, nguo za kuvaa, uniform, kwa sababu ni mambo muhimu ya kusoma. Kwa hiyo kwa upande fulani nimelipokea kwa masikitiko, lakini pia naweza kusema kwamba kama kuna watu ama ni mambo tu ya kishirikina, basi masuala haya yaweze kufikia mwisho, yani kutokana na hali hii ambayo inamfika huyu mama.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, haya ndiyo mazingira halisi ambayo anaishi Mama Salma Juma Mohamed, ambapo kwa sasa ameshachoshwa na kadhia hii ya kuunguliwa na moto siku hadi siku. Hivyo basi anaomba msaada kwa serikali na hata jamii nzima yote kwa ujumla. Nikiripotia Al Fatah TV Online, mimi ni Faki Khamis.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.